Nataka ufahamu hiyo kwamba familia ni kitu chema alichoasisi Mungu. Katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 30 Biblia inasema Mungu akaona kila kitu alichokifanya, tazama ni chema sana. Familia ni kitu chema ambacho Mungu alikiasisi. Achana na hiyo mitazamo ya kidunia. Sikiliza nikwambie, na kuna nguvu ya taarifa, kuna nguvu ya taarifa. Biblia inasema katika Waebrania sura ya 10:17 anasema imani chanzo chake ni nini? Kusikia. Kwa hiyo angalia sana, unasikia nini, unamsikiliza nani, unajifunza kwa nani? Katika dunia ya saizi ambayo ni information age, tuko katika zama za taarifa. Dunia imepitia katika zama mbalimbali. Zama za teknolojia zimeleta kitu kinachoitwa information age. Kwa hiyo saizi tuko kwenye zama za nini? Za taarifa, artificial intelligence. Taarifa ni nyingi sana, kwa hiyo lazima uchoose, lazima uchague ni taarifa gani unazozipokea. Ndio maana hapa nimesema familia ni kitu chema alichokiasisi Mungu, na imani chanzo chake ni nini? Ni kusikia. Tunaelewana? Yaani maana yake taarifa zozote zinaenda kujenga imani kwenye maisha yako. Utatembea kulingana na taarifa ulizo nazo. Ndio maana Biblia inasema katika Waebrania sura ya 10 mstari wa 38 hadi wa 39 anasema hatupo miongoni mwao wasitao na wenye mashaka, bali tupo miongoni mwa watu wenye imani. Sema hatupo miongoni mwao. You have to decide kwamba mimi sipo miongoni mwao wenye mashaka. Maana yake information zinaamua maisha yako. Hakuna mtu aliyezaliwa mchawi. Taarifa alizopewa zimemfanya awe nini? Mchawi. Hapa nikianza kuwafundisha kilimo wote mtakuwa watu gani? Si wakulima. Kwa hiyo familia ni kitu chema alichokiasisi. Sema familia ni kitu chema.